Hongereni sana. Mwembe huu ni hapa, mtazamaji wa Simba Fans TV. Wanasema maisha ni hatua na hatua inaanzia hapa chini. Inshallah siku moja tutarejea hapa panapo uhai, tutakuja kuona mwembe ukiwa mkubwa. Lengo ni matunda na mapumziko.
Watu wapumzike hapa. Simba inataka kupumzisha watu hapa na watu wale matunda.
Ndio.
Tunasema hapa katika hii mji wetu wa Ngunguti, Simba tunataka tuache alama hapa.
Ndio.
Hata mtu akija akute alama ambayo sisi tumeacha kwa ajili ya jamii yetu hapa.
Nahofia kuwa mnaweza mkalianzisha tawi hapa hapa.
Mimi wasiwasi wangu kwamba huu mwembe umewekwa hapa utasaidia jamii yote. Sasa wasiwasi wangu usije tukasifu sana kwamba Simba ndo tumepanda huu, kuna watu wengine ambao wanaweza wakaja wakaung'oa huu. Sasa huu mwembe utakapokuwa utatusaidia wote, uwe simba, uwe chui, uwe paka, utakusaidia. Kwa maana hiyo tumekuja wakati muhimu sana wa ubaya. Ndio huu mwembe asili yake na waanzilishi wake ni ubaya ubwela.
Bwana, huyu ni Mr. Karim, mwenyekiti wa matawi ya Simba, pengine atueleze na yeye mwanzo wa safari ulikuwaje, tumekuja hapa na hivi sasa ratiba inayofuata ni hipi? Tusikie neno moja tu la uchache kwa upande wake. Mwenyekiti, tumekuja tumepokelewa vizuri, tumepata maelezo vizuri. Utueleze upokeaji umeupokeaje, lakini pia wanasimba hapa Ngunguti wamewapokeaje baada ya kuambia tumekuja kurejesha na hivi vitu ambavyo tumekuja navyo ni kwa ajili yenu.
Kiukweli wana Simba, kwanza nitoe shukurani kwa kujitokeza kwa wingi na wamelipokea ili tukio kwa aina yake na wamelijali, kwa sababu wana Simba ya mambo wameyazoea, ni mambo yao ya kila mwaka na takriban tuna zaidi ya miaka 15 tunafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo kwanza nimefarajika kuja hapa Ngunguti kwa ajili ya kutoa msaada, na msaada mkubwa ambao tulihitaji zoezi la utoaji damu. Kwa kweli tunasikitika sana limeshindikana zoezi hili kutokana na hali ya vifaa na hali ya maabara kama alivyotueleza msimamizi wa kituo. Kwa kweli hali inaomba sana kwamba tufanye hima ya haya maeneo kwamba tuyamalize kwa wakati, kwa sababu kuna vitu muhimu ambavyo tunavikosa, mojawapo kama swala la damu ni muhimu sana, na kama hapa tulipo kwa kwenye wodi ya wazazi, kwa hiyo kina mama wanahitaji sana msaada huu wa damu. Kwa hiyo naomba sana wito wangu kwamba Mwenyezi Mungu atakapotujalia mwakani tutarudi tena ili kuja kutoa msaada wa damu.
Pengine ueleze Watanzania kupitia Simba Fans TV umuhimu wa kurejesha katika jamii ama kutoa mahitaji mbalimbali katika jamii ni upi hasa? Wapo wengi ambao pengine wanadhani mnafanya tu ili mradi kuadhimisha tukio la Simba Day, pengine tueleze umuhimu wake.
Umuhimu wake, sisi tunafanya yale mambo muhimu yanayohitajika kwa jamii, kwa sababu na hasa kubwa hili swala la damu. Swala la damu ni swala muhimu sana kwa jamii.
Ndio.
Na ndio maana hili jambo tunalifanya nchi nzima. Kwa sababu hii ukipeleka sabuni, ukipeleka mafuta, hivi vitu vyote ni vya ziada katika kuisafisha ngozi tu. Lakini muhimu kuimarisha afya, kitu kimoja wapo ni masuala ya damu, ni muhimu sana. Na ndio maana tunasimamia sana kwa kila mkoa, kwa kila maeneo katika uchangiaji wa damu.
Shukrani sana mwenyekiti.
Okay, asante.
Naam, sasa mwenyeji wetu tuelekeze. Tunaelekea wapi hivi sasa baada ya kufika sasa kwenye wodi hii ya wazazi? Na hii hapa ndio tamati ya ziara, si ndio?
Ni kweli hapa ndio tamati ya ziara, lakini kwa sababu mmekuja kwa lengo la kutoa damu hamkufanikisha, lakini pia mmekuja na vifaa kidogo vya kuwasaidia wagonjwa na mama wajawazito waliopo waliofika pale. Basi twendeni katika lile tukio ambalo la kuhitimisha katika ziara yetu hii.
Mtazamaji, kama ambavyo umeambiwa, tusipoteze muda na wakati, twende tukafanye makabidhiano ya vifaa hivi ambavyo vimetoka umbali mrefu kweli kweli mpaka hapa katika kituo hiki cha afya cha Ngunguti. Msafara wa uona unaongozwa na mwenyekiti wa matawi, lakini mwenyekiti wa tawi la Ngunguti yuko hapa. Nisimsahau mwenyeji wetu na hichi kituo kinaitwa kituo cha afya cha Ngunguti. Mwenyekiti, fresh lakini?
Salama, sisi tunafurahi kwa sababu katika hii hospitali ya Ngunguti Simba huu ni mwaka wa tatu.
Ndio. Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu tunafanya matukio katika hospitali hii ya Ngunguti.
Ndio.
Na hapa kuna mwembe tumeupanda sisi Watu wa Simba tulisema huu mwembe unatakiwa ukue, uzae, watu wakija kutibiwa hapa wale matunda ya Simba Mwembe ule pale, huu umepandwa na mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba.
Usitake kuniambia bwana. Na wapumzike pia. Ndio. Ndio.
Huu mwembe umepandwa mwaka jana.
Mwaka jana.
Na hospitali hii kulikuwa na changamoto ya mizani ya kupimia watoto na watu wazima.
Ndio. Ndio.
Sisi kama watu wa Simba, tulifanikisha kununua hivyo vifaa na vinafanya kazi hapa.
Kliniki hiyo, si ndio? Ndio. Mashaallah, hongereni sana. Mwembe huu ni hapa, mtazamaji wa Simba Fans TV. Wanasema maisha ni hatua na hatua inaanzia hapa chini. Inshallah siku moja tutarejea hapa panapo uhai, tutakuja kuona mwembe ukiwa mkubwa. Lengo ni matunda na mapumziko.
Watu wapumzike hapa. Simba inataka kupumzisha watu hapa na watu wale matunda.
Ndio.
Tunasema hapa katika hii mji wetu wa Vingunguti, Simba tunataka tuache alama hapa.
Ndio.
Hata mtu akija akute alama ambayo sisi tumeacha kwa ajili ya jamii yetu hapa.
Nahofia kuwa mnaweza mkalianzisha tawi hapa hapa.
Mimi wasiwasi wangu kwamba huu mwembe umewekwa hapa utasaidia jamii yote. Sasa wasiwasi wangu usije tukasifu sana kwamba Simba ndo tumepanda huu, kuna watu wengine ambao wanaweza wakaja wakaung'oa huu. Sasa huu mwembe utakapokuwa utatusaidia wote, uwe Simba, uwe chui, uwe paka, utakusaidia. Kwa maana hiyo tumekuja wakati muhimu sana wa ubaya. Ndio huu mwembe asili yake na waanzilishi wake ni ubaya ubwela.
Bwana, huu ni mwembe wa ubaya ubwela, na ukikua utatoa maembe ya ubaya ubwela, utakula uwe Simba uwe Yanga, utakula hapa. Twende tukakabidhiane vifaa ambavyo vimeletwa na wana Simba. Kwa hiyo utatambulisha hivi ndio vifaa ambavyo alafu moja, mbili, twende.
Hivi ndio vifaa ambavyo kwamba tulivyokuja kukabidhisha katika kituo hichi cha Nduguti. Kwa hiyo muhimu zaidi kwamba hapa pana maji, pana juisi na kuna sabuni ambayo kwamba itasaidia jamii hususani katika kina mama, watoto, wagonjwa aina mbalimbali, vifaa vya hospitali mfano mashuka inaweza kufuliwa kupitia sabuni hizi, na vinywaji hivi vitasaidia kwa ajili ya wagonjwa na kina mama wajawazito na watoto kwa ujumla. Kwa hiyo hapa namkabidhi mfawize wa mfamasia wa hospitali hii ya Ngunguti, ndugu Ali Harun. Kwa hiyo nakukabidhi vifaa hivi, vimetoka katika wilaya yetu ya Kigamboni kuja kuwakabidhi hapa. Na ninaposema wilaya ya Kigamboni kwa mpira, kimpira wilaya ya Kigamboni tumeungana na wilaya ya Mkuranga yote ambayo kwamba iko chini ya Kigamboni, na ndio maana huku kwetu huku Vikindu tuna matawi mengi sana ambayo yanafika zaidi ya matawi 10, 11 ambayo yote yako chini ya wilaya ya Kigamboni. Hivyo kwa ushirikiano na mshikamano wa wanachama wote na matawi yote ndani ya wilaya ya Kigamboni ndio tumeleta msaada huu katika kituo hiki cha
Tunashukuru mwenyekiti wa wilaya ya Kigamboni kwa msaada huu mliotupa. Naamini utawasaidia wagonjwa pamoja na kituo kwa ujumla kwa mambo mbalimbali. Ubaya
Ubwela.
Kwa hivyo asanteni sana.
Bana, ubaya ubwela ndivyo ambavyo tunahitimisha, na hizi ndizo bidhaa ambazo zimeletwa na wanasimba takriban matawi 11 katika wilaya hii ya Kigamboni yakiongozwa na mwenyekiti Mr. Karim. Na nikwambie tu kuwa wilaya ya Kigamboni inatoka kule Feri hadi Mkuranga, hiyo ndio wilaya ya Kigamboni. Na nikwambie tu kwamba Simba Sports Club hii ni chagizo chagizo tu. Tukio zima tutakutana tarehe 3 ya mwezi wa 8, kesho kutwa, siku ya Jumamosi. Bidhaa bora kutoka Mo Products na sabuni, tuna juice, tuna maji. Na nikwambie tu kwamba wana Simba, wana Yanga wote watafaidika kupitia bidhaa hizi. Wanasema ubaya ma salamu na Chado Santos, James Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nikutakia wakati mwema. Nilikuwa na Shebi Digital nyuma ya kamera. Kwa heri.